Hey, mambo vipi? Karibu tena katika The Blackchair Show ambayo inakujia kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa. Mimi naitwa Frederick Bundala SK Turwa Wizi Skywalker. Karibu tu pamoja kuangalia habari ambazo zina trend hapa nchini Tanzania, na sometimes tunavuka boda kuangalia katika nchi za wenzetu mambo gani ambayo yanaendelea. Kwa hiyo nikuambie kwamba karibu tena katika session nyingine kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank pamoja na Mikono Speakers International. Tuwe pamoja na leo mambo ni moto kwelikweli. Habari kubwa sana East Africa sasa hivi ni kuhusiana na kitendo alichokifanya Vera Sidika cha kuvujisha siri za ndani, siri zinazohusu mahusiano yake na Otile Brown. Amevujisha kitu ambacho kwa mwanaume fedheha kubwa ambayo anaweza akaumia zaidi ni pale ambapo anapoambiwa kwamba game yake ni ndogo, na zaidi kuambiwa kwamba anakibamia. Sasa hiki ni kitu ambacho Vera Sidika ameanika kwa kuweka screenshots za conversation ambao walifanya kipindi ambacho walikuwa pamoja. Inaonekana kwamba hili ni jambo ambalo walikuwa wamelizungumza kwa muda mrefu, na walikuwa wakilizungumza namna ambavyo wanaweza kusolve hiyo issue, kwamba Vera Sidika hakuwa anaridhika na kile ambacho Otile Brown alikuwa anampatia. Seems like Otile alikuwa ni mtu wa pupa sana na hakuwa anampa, anamwandaa, na unajua tena huyu ni mwanamke ambaye anapenda afanyiwe hivyo. Kiukweli amemvua nguo, na sasa hivi Otile Brown watu wanatafsiri tofauti naye. Ukiingia katika peji yake ya Instagram hajajibu bado, lakini amemute comment kwa sababu wengi wanamwambia zile message za kejeli kutokana na kile ambacho Vera Sidika amekisema. Sasa nakuletea reaction ya baadhi ya followers wa Vera Sidika ambao wamemwambia baada ya kusema hiki ambacho amemwaibisha sana Otile Brown, kusema kwamba kwanza ana uume mdogo, lakini vile vile hakuwa akimridhisha kiasi ambacho ilibidi usiku wa manane Vera Sidika akawa anajiridhisha yeye mwenyewe. So hizi ni comments za baadhi ya followers wa Vera Sidika ambazo zinasoma kwako na Baby Sky.
Victor Nyabola yeye amesema hizo screenshots zimechoma mbaya. Queen V Boss said, I thought you were the same person who wanted to be a role model to your fellow woman, and what does this say about you? If you can't handle a breakup, find a relationship expert or a psychiatrist. Wacha kuaibisha watu. Ashnat Fox, kuja tuone hii comment yetu itapata likes ngapi? Na msee DJ Mziki yeye akakomenti, haki ya Mungu Otile aligusa pabaya. Nashindwa kuambia wanaume hii Nairobi wasicheze na wanawake hawasikii. Asante kwa kunisaidia hapo kwa Insta stories. Wanaume tafuteni pesa. Mariuki Davis yeye akasema, I was thinking of dating you but nimekuogopa venye umefanyia Otile. Aki, you are putting Otile in suicidal position. Kadei Moze akaandika, hizo screenshots machozi tu. But anyway, wanaume waache kukula pesa za mademu. Kula pesa yako na pia kwa ile kazi ingine. Wafikishwe hadi kileleni. Kuleni njugu, hatutaki aibu ndogo ndogo. Anyway, Maria Wangigi akakomenti, hiyo IG stories ni songs zingine kaa mbili hivi. I am Machola, I need this level of pettiness. Nyamu naye akakomenti akisema, na niliwaambia tu hawa wanaume wa kuvaa ma don't touch ni kelele za chiriku tu, kwa kitanda ni kiwete. Queen V Boset, story ya Fetty Wap kuliendaje? Si umrudie? Personal Shoppers yeye akasema, sasa wewe kwani kila mtu akikuacha mjulubeng huwa inashirinki inakuwa kijulubeng wa jameni? Hapa jamani wadau, inakaa tatizo mtaro. Waungwana mlisema ile kago ya huko down chini ya kurudisha ubikra yaitwaje? Jamani mpeni namba huyu dada yetu. Wewe you seriously need a hug. Sonu Devji akakomenti, Vera, don't delete my comment. Just change the way you are handling this. I mean, I always been your fan, but this sijui screenshots every now and then is toxic. You already said that you needed to stop going back and forth on it. The image we have of you, Kenyan sweethearts, not this bitter human being you have turned to.
Scholastica the Cutest yeye akasema, "Thank you for opening the saves for us. Sasa tunangoja video yenye tunaona vile Otile haezi last for one minute, cause najua lazima Sharobaro alirekodiwa na CCTV cameras." Achila 251 akakomenti, "Today I have confirmed officially you are insane. You need to see a doctor. Ukiachwa wachika mama. I know that what hurts you the most. Maybe wewe ndio maji tupu."
Kama unavyoona ni kwamba watu wengi sana wamechukizwa na uamuzi wa Vera Sidika kusema maneno ya siri, maneno ya ndani ambao kiukweli yamemdhalilisha sana Otile Brown, ambaye sasa hivi watu watakuwa wanamwangalia kwa jicho tofauti, au sio? Wengi wameona kama ni kitendo cha ulimbukeni, kwa nini useme siri nzito kama hizi? Na pengine wengi wanasema kwamba anajiharibia katika mahusiano yake yajayo, kwa sababu in the future wanaume watakuwa wanaogopa hata kufanya conversation serious na Vera, wakitambua kwamba ni mwanamke ambaye hutunza conversation ambazo baadaye huzitumia kama silaha kukuangamiza na kukudhalilisha kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nadhani hiki ni kitu ambacho wanaume wengi watakuwa wanahofia, lakini hii sio mara ya kwanza kwa Vera Sidika. Huko nyuma amewahi kuvujisha pia conversation na chats za mwanaume mwingine ambaye alikuwa naye, ambaye alikuwa anaishi naye kule Dubai bila shaka, ambaye naye vile vile alivujishiwa masuala mengi sana. Kwa hiyo nadhani hiki ni kitu ambacho Vera Sidika amekuwa akikitumia kwa muda mrefu sana. So hiyo ni caution kwa wanaume wengine ambao watadate naye kwamba kuwa makini, huyu ni mwanamke ambaye anatunza sana conversation ambazo huzitumia kama silaha hapo baadaye. Wewe una mtazamo gani mwana SNS? Tupia comment yako na niambie umejisikiaje baada ya kuona Otile Brown akivuliwa nguo hadharani na ex wake Vera Sidika. Unatazama The Blackchair kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank pamoja na Mikono Speakers International. Wengi watakuwa wanahitaji kufahamu historia kidogo sana ya DCB Commercial Bank. Ilianzaje? So hiki hapa ni kipande kifupi ambacho kinakueleza benki ya DCB ilianzaje na kwa nini hadi sasa inaitwa DCB Commercial Bank. Benki ya biashara ya DCB ilianzishwa miaka 17 iliyopita na ilijulikana kama Dar es Salaam Community Bank.
Mwaka 2013, baada ya kufanya mabadiliko ya muundo wa mtaji na kupata idhini ya kujiendesha, benki ilibadilisha leseni yake kutoka kuhudumu kama benki ya wananchi na kuwa benki ya kibiashara. Na tangu hapo benki imeendelea kuimarisha uwepo wake sokoni kwa kuyapitia na kuyaunganisha matawi yake yote ili yawe katika mfumo wa kibiashara na kufungua tawi jipya jijini Dodoma mwaka jana. Benki imeongeza idadi ya wateja kutoka 6,530 waliokuwepo mwaka 2001 hadi 156,376.
Habari ya muhimu kabisa sasa hivi ni kwamba wewe vile vile unaweza kuwa mmiliki wa DCB Commercial Bank kwa sababu hisa zinauzwa na harakisha, kwa sababu mwanzoni kabisa mwa Disemba kama tarehe 3 hivi zoezi linafungwa katika hatua ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi ambacho unatakiwa kufanya, nenda katika tawi lolote la DCB Commercial Bank au kwa mawakala wa Dar es Salaam Stock Exchange ama soko la hisa la Dar es Salaam DSE ili uweze kununua hisa zako. Hisa moja inauzwa kwa shilingi 265 na hii ni bei ya punguzo. Kwa hiyo fanya haraka ili uweze kumiliki pia benki, kwa sababu ni faida. Ni kama vile ambavyo una wa shamba unalinunua leo kwa 100,000 kwa mfano, baada ya muda fulani utaangalia, utaona jinsi ambavyo thamani inazidi kupanda ama ardhi inazidi kupanda, na ndivyo ambavyo ilivyo katika manunuzi ya hisa. Kwa hiyo harakisha, hisa za DCB zinauzwa kwa shilingi 265. Kwa udhamini wa DCB pamoja na Mikono Speakers International, hii ni The Blackchair. Tunaingia tena katika habari tofauti. Ni shangwe tu na furaha tele sasa hivi katika familia ya Lulu Michael kwa sababu yuko huru sasa hivi baada ya kile kifungo chake kukamilika, na sasa hivi ni mwanamke ambaye amekuwa huru, ni kama sisi tu sasa hivi. Na mambo yanakwenda haraka sana kuhusiana na ndoa ambayo inatarajiwa kuwa kubwa kabisa kati yake na Majay, na mikwara ishaanza. So weekend hii ni kwamba Lulu ametolewa mahari rasmi na wenzetu bwana wana pesa. Shughuli hii imefanyika bwana, utafikiri send off, utafikiri harusi yenyewe. Hasa kama hiki kimefanyika sasa hivi, sijui Send off itakuwaje ama harusi yenyewe itakuwaje? Kwa sababu hii ni kutoa tu mahari alafu imefanyika sherehe kubwa kama hii. Nadhani siku ya harusi patakuwa hapatoshi. Majay mwenyewe ameshare pamoja na Lulu ameshare picha imeonyesha Majay akiwa na huyu jamaa na kuandika deal done, alafu Lulu ameshare picha na kuandika hashtag road to Francis Liz, kwa maana kwamba wanaelekea katika fungate, katika siku yenyewe muhimu kabisa ya kufunga ndoa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye pia yuko karibu nao sana ameandika katika Instagram, mafanikio yenu yamebeba watu wengi na kila hatua inaonyesha hamtanii. Basi Mungu wangu aendelee kuwaonyesha njia ili mfikapo mkawe msaada na kwa wengine. Kwa hiyo tunasubiri sasa siku ambayo Lulu pamoja na Majay watafunga ndoa, watapanda katika altare na kusema I do. Ni kitu ambacho kinasubiriwa na tukio linalosubiriwa kwa hamu kubwa sana. Lakini pia Elizabeth Michael Lulu sasa hivi yuko huru sana katika akaunti yake ya Instagram. Hakuwa ana share sana picha, lakini ameshare picha hizi ambazo zinaonesha gauni alilokuwa amevaa na makeup ambayo alikuwa amepigwa. Nikuachie wewe, unaonaje Lulu alionekanaje? Makeup ikoje? Gauni lake likoje? Hebu tupia comment yako alafu niambie Lulu alidamshi ama ilikuwaje? Lakini naamini kwamba alidamshi. Au Baby Sky unasemaje?
Alipendeza sana.
Aya, anasema alipendeza sana. So na wewe vile vile una nafasi ya kuchangia, niambie alidamshi. Tupia comment yako na uchangamshe The Blackchair. Hii ni The Blackchair kwa udhamini mkubwa kabisa DCB Commercial Bank pamoja na Mikono Speakers International. Afya ya Hawa inazidi kuimarika. Sema ameshapona. Hivi unakumbuka ile video ambayo tulikuonesha mwanzoni, ama ile video ambayo ama interview aliyofanya hapo nyuma, ambapo tumbo lake lilikuwa limejaa maji na mama yake alivyokuwa analia kwa uchungu? Hebu angalia hii picha sasa hivi, halafu niambie uone jinsi ambavyo alivyobadilika. Na daktari wake ambaye anaitwa Dr. Shaila Lavendran amesifiwa sana kwa kweli, kwa sababu ameshare hii picha na kuandika lunchtime Babu Tale bro missing you with Hawa, Hawa's mama, my husband and yours truly Shaila Lavendran. Mhindi huyu, daktari huyu ana moyo wa aina yake. Sasa hivi anapendwa kweli kweli kwa sababu ndiye ambaye ameokoa afya ya Hawa. Na hii ni picha ambayo inamuonesha mama yake. Unaona mama yake ambavyo amebadilika sasa hivi, mwili umekuja, mama anapasuka, huyu ananenepa. Lakini angalia pia sura ya Hawa sasa hivi, angalia jinsi ambavyo amebadilika. Lakini pia kuna hii picha ambayo ameshare kama vile alikuwa anamchora kitu fulani Shaila, na unaona kabisa uso angavu, uso unaong'aa wake Hawa ambaye sasa hivi afya yake imerejea. Nadhani wana siku chache sana za kukaa nchini India na watarejea hapa nchini Tanzania tayari kuendelea na maisha. Na unakumbuka Diamond Platnumz ambaye ndiye amempeleka India kwa ajili ya matibabu, ametumia gharama kubwa sana. Nadhani sasa hivi ni zaidi hata milioni 50 ambayo alisema hapo awali. Amesema pia kwamba alimwambia Hawa kwamba akija amwambie ni biashara gani ambayo anataka kufanya, ampe mtaji. Kwa hiyo ni pongezi kubwa sana tunazipeleka kwa Diamond Platnumz kwa kumsaidia Hawa ambaye sasa hivi kama unavyomuona afya yake imerejea na tabasamu lake liko vizuri kabisa. Mikono Speakers International wanakukumbusha kwamba tarehe 28 na tarehe 30 Januari mwaka 2019 katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, JNICC, kutakuwa na kile kinachoitwa Tanzania Financial Services Conference and Expo. Sasa nikuambie kwamba kuna huyu jamaa ambaye ni Mtanzania aliyefanya kazi katika kampuni ya Microsoft, anaitwa Benji Fernandez, ambaye sasa hivi ana mradi wake ambao unaitwa Nala Money, wa kutuma pesa na nini. Ni biashara ambayo ama ni mradi ambao utakuwa mkubwa sana na tayari umeshinda tuzo hivi karibuni. Sasa yeye pia atakuwepo katika kama miongoni mwa wazungumzaji na ambao watazungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na masuala ya teknolojia. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo kongamano hili litajumuisha watu muhimu sana ambao wanahusiana na masuala ya pesa, kwa sababu hii ni kongamano ambalo litahusisha masuala ya pesa, microfinance, finances na masuala ya benki kama hivi kutuma pesa na mambo kama hayo. Kwa hiyo save the date tarehe 28 hadi tarehe 30 Januari mwaka 2019. Hii inaletwa kwenu na Mikono Speakers International, mabingwa wa kuandaa exhibition na maonesho mbalimbali hapa nchini Tanzania.
Tumalizie na habari ya Coke Studio Africa, na sasa hivi na confirm kabisa kwamba wasanii ambao tayari wamekwisha ingia katika studio za Coke Studio Africa Nairobi kwa ajili ya kurekodi ni pamoja na Harmonize, Nandy, Rayvanny pamoja na Jux. Hawa ni wasanii wanne kutoka Tanzania. So far wamekwisha post katika akaunti zao za Instagram kuonesha kwamba wako studio wakirekodi kwa ajili ya msimu mpya wa mwaka huu na mwaka ujao wa Coke Studio Africa, ambapo pia producer wa WCB Lizer naye vile vile atakuwepo miongoni mwa producer ambao watashiriki. Kwa hiyo ilivyo ni kwamba show zitaanza kuoneshwa Februari mwaka 2019. Kutakuwa na wasanii takriban 25 na kutakuwepo na episode 8. Na sofa kama ambavyo nimesema, Nandy, Jux, Harmonize, Rayvanny ndio wasanii wa Tanzania ambao tayari wameshajionyesha kwamba watakuwepo katika msimu huo mpya wa Coke Studio Africa. Nakushukuru sana wewe ambaye umetazama The Blackchair leo hii. Mimi naitwa Frederick Bundala SK Rawizi. Niwashukuru sana DCB Commercial Bank pamoja na Mikono Speakers International ambao ndio wadhamini wetu wanaohakikisha kwamba The Blackchair inakufikia vizuri kabisa. Tukutane tena Ijumaa hapa hapa SNS katika The Blackchair. Kwa niaba ya Baby Sky ambaye yupo nyuma ya kamera, nasema asante hadi Ijumaa tena, kwa heri.